Mtazamaji wa Ayoma Media, ni msafara wa mashabiki wa Young Africans wakiwa wamekuja kuwapokea visiwani Zanzibar kwa ajili tu ya hamasa za kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika Young Africans dhidi ya Al Ahly Jumapili pale Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Ni hamasa ambazo Young Africans kupitia semaji Ali Kamwe ameamua kuja kuanza kitofauti kwa kuanza jambo hilo huku visiwani Zanzibar. Msafara ambao unauona umejumuisha mashabiki pamoja na baadhi ya mashabiki wa Young Africans kutoka Dar es Salaam na mashabiki ambao wako hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya tukio hili la kuanzisha hamasa tofauti. Lakini pia wapo waandishi wa habari ambao wamesafiri kutoka kule Dar es Salaam kuja hapa kwa ajili ya hamasa hizo. Hao na watazama hapo ni wanahabari, lakini pia wapo mashabiki, lakini pia wapo mashabiki ambao wameusindikiza msafara huu na kuupokea, ambavyo na watazama wanapunga mkono wa zile tano tano. Hawa ni mashabiki ambao wamekuja kuipokea timu yao ya Young Africans ambayo inaongozwa na semaji Ali Kamwe pamoja na baadhi ya mashabiki kutoka kule Dar es Salaam. Tazama hapa msafara huu ambao upo hapa visiwani Zanzibar, bado wanazionyeshia zile tano tano. Hao ni vijana ambao wanaipenda na kuisapoti Young Africans. Kumbuka wanaelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Wanakuambia sabulele mashabiki wa Young Africans hao, lakini humu hapo mashabiki kutoka Dar es Salaam wanakuambia sabulele, bado wanapunga mkono wa zile tano tano. Tutaenda pia kujua nini ambacho kinajiri hapo kwenye mkutano wa waandishi wa habari ambapo semaji la Yanga Ali Kamwe yupo, atazungumza mengi zaidi kuhusiana na mchezo huo. Lakini wapo pia hapa viongozi mbalimbali na wanachama wa Young Africans wa hapa Zanzibar wakiwa wanapunga zile tano tano, lakini pia wakiwa wananyoosha mkono zile tano ambazo walimkana mtani. Ngoja tusikie kutoka kwa huyu hapa, yeye anasemaje? Vipi ndugu yangu?
Ah, safi sana.
Umejisikiaje kwanza kuipokea timu yako ikiongozwa na semaji Ali Kamwe, lakini pia na mashabiki wengine kutoka Dar?
Yaani furaha nilionayo hata sijui niieleze vipi, maana sitaweza kuimaliza. Kwa kweli ni furaha kubwa iliyoje. Ni furaha kubwa iliyoje. Kwanza viongozi wetu tunawashukuru sana kututilia mafuta vijana wao kama mashabiki wao wa Young Africans. Tumefika hapo uwanja wa ndege kuwapokea viongozi wetu wa Young Africans.
Shukrani sana. Sawa, ngoja tuzungumze na mashabiki wengine ambao wako hapa kwa ajili ya jambo kubwa hili, tukio kubwa la uzinduzi wa hamasa hapa Zanzibar. Yupo hapa tajiri ya Kimara, tajiri ya Kimara.
Uliza wena ange pitiliza, ameshapita puuza
Yameshapita puuza, anakufa goli Al Ahly
tano anakufa.
Tutinge.
Pigaje?
Wamesabisande
Chuma iko huku, si ndo alikofia dunduka chuma tano na Mwarabu anafia huku huku.
nani?
Kwani mlikuja huku kwa ajili ya dunduku?
Siri ya kambi, siri ya kambi. Ila sisi tunachokwambia kwa shahidi, tarehe 2 njoo uwanjani. Kwa shahidi tu, njoo uwanjani.
Mapokezi makubwa ya wanayanga.
Zanzibar nyumbani, Zanzibar nyumbani. Na mara nyingi tukitaka kuanzia jambo letu sisi tunaanzia kwa baba Abedi Amani Karume. Kwa baba.
Kumbe ni nyumbani.
Huku ndo nyumbani kwetu, kwa mwasisi wa jengo.
Kwa kina Kitasa.
Na nimwambia
Huku.
Sisi
Watoto wa Kizimkazi na hapa ipo.
Na hapa ipo. Hapa ipo nini?
Hapa ipo nini Godi?
Ana yani sisi watoto wa Kizimkazi tumekuja nyumbani na hapa ipo.
Ipo nini?
Na hapa ipo. Jiandaeni kwa chuma tano na hapa ipo.
Oh, Godi, kumbe safari yote ile kutoka kule mpaka hapa mnawaandalia watu jambo.
Wewe si tuko serious na tukiwaambieni sisi wajeuri, wajeuri kweli kweli.
Kumbe ni wajeuri.
Tumekuja nyumbani kwanza kuchukua baraka zetu. Tulianzia Bagamoyo, tumechukua baraka zetu. Tumekuja Zanzibar, tunachukua baraka zetu. Naomba muwe mashahidi. Tarehe 2 wananchi waje Benjamin Mkapa. Burudani ya soka. Kwanza utashuhudia soka safi, soka la kuvutia, utawaona wachezaji halisi ambao wanastahili kupaka bleach katikati ya dimba. Alafu ndio utaona magoli yale ya viwango vya dunia.
Mpaka walikuwa feki.
Bwana, ile mechi ya Champions League na ile mechi ya Ndondo Cup. Mechi ya Champions League inaweza ikapoa namna ile. Champions League lazima kuwe na shamla shamla. Unaiona wiki ya Champions League? Unaiona Ligi ilivyo. Zanzibar kumeamka.
Na sifa sasa.
Yaani kila mkoa ndo hivi hivi unavyoona watu wote wako tayari kwa ajili ya mechi ya National Ahli. Ndio tunaowasubiri waje Benjamin Mkapa, na ndio maana tumesema hata yale mavazi yao ambao wanavaa si wenyewe tuna uwezo wa kuvaa. Leo Unazungumza na Sheikh Godi, unazungumza na Sheikh Al-Watani, unaona masheikh, yani ni malhabibi tu.
Kanzu.
Kanzu tunazo uwezo wa kuvaa na tukaingia Benjamin Mkapa tukawanyoosha vile vile, na huu kuwanyoosha kuko pale pale, wajiandae National Ahli.
Wajiandae.
Wajiandae.
Yaani sisi tunataka anacheza na Yanga ajiandae. Unamwona Belouizdad yule? Kaona kilichomtokea kwenye ardhi yake ya nyumbani. Kashapiga mahesabu yake kwamba akija Benjamin Mkapa yule hawezi kutoka. Yaani yule kashajiongeza na wengine wajiongeze. Wanapokuja Benjamin Mkapa wajue kabisa wanakuja kutuachia alama zetu tatu, halafu kwao tunaenda kumalizana nao kiume. Yaani si lazima ugenini tukamalizane kiume. Na katika hawa wote watatu, yule kagoma kuachia hata moja, yuko ambaye ataachia nyumbani kwake, yupo.
Ambaye mtamfunga kwake.
Ikiwezekana akiingia kwenye mfumo ataingia hata tano.
Kambi hiyo Watashtuka Godi.
Yupo. Kweli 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 yupo.
Ukitaja watashtuka.
Ila yupo ambaye ataachia nyumbani kwake.
Ni mashabiki wa Young Africans ambao wako hapa Golden Tulip wakifanya hamasa na kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Mnatazama mashabiki hawa wakiwa pamoja na semaji lao Ali Kamwe. Semaji naye yuko hapa akianikiza kuanzisha hamasa hizi, lakini zile 5G zikiwa zinaendelea hapa. Hawa ni mashabiki wa Yanga wakiwa pamoja na semaji lao. Moja kwa moja kutokea hapa Zanzibar tunakuletea taarifa hizi kuhusiana na Yanga ambao wanakwenda kuzindua hamasa zao. Yupo pia hapa Tajiri Meida. Vipi?
Fresh, mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda?
Fresh, uko poa?
Mmeiteka Zanzibar kwa muda.
Bwana, unajua sisi wananchi hatuna jambo dogo, alafu na kikubwa zaidi tumekuja Kizimkazi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumekuja kuchukua dawa kwa ajili ya kumtibu Mwarabu inshallah.
Kumbe dawa inapatikana Zanzibar.
Inapatikana huko ndio. Kwa sababu hata kabla tujamkanda yule mwenzetu zile hamsa, umeona tulikuja kuchukua dawa huko tukashughulikia.
Mambo yanaanzia Zanzibar.
Of course, of course.
Kwa Zanzibar mmekuja huko kwa ajili ya kumdhibiti Mwarabu.
Of course.
Atadhibitika?
Inshallah, kwa sababu hakuna kinachoshindikana, na vile vile tunachoomba tu asilimia kubwa ya wananchi wa Yanga wakati tiketi mapema. Unajua katika watu ambao wanatuangusha sana ni watu wa Dar es Salaam. Unakuta mtu anakaa Temeke au mtu anakaa Eko anaangalia mpira kwenye TV anashindwa kuja uwanjani ili mradi kwamba tujaze uwanja. Lakini naamini kwamba imagine kwamba tunatoka Mwanza, Tabora, Arusha, Dodoma, wanakuja wanatembea kilomita nyingi kwa ajili ya kuja kusupport timu yetu, lakini mtu ambaye yupo Dar es Salaam pale anashindwa kuja uwanjani. Kwa hiyo naomba sana wananchi tarehe 2 mwezi wa 12 inshallah tukaujaze uwanja, na panapo majaliwa leo tunachukua pointi tatu muhimu tukiwa nyumbani. Tunaenda kuwafundisha ndugu zetu jinsi ya kushinda nyumbani. Na ule uwanja tunaenda kubadilisha jina, sio tena Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Young African Stadium.
Shukrani sana.